Na tukaenda tukanunua kichwa ya mtu ambaye amekufa. Na hii kichwa ya mtu ambaye amekufa tulikuwa tunanunua saa zingine pia na mikono ya watu wamekufa, the bones.
Pesa ngapi hivi?
Wale vijana wanachukua pesa kidogo, inategemea. Kichwa kama imeharibika sana watakuuzia pengine 2,000. Kichwa ikiwa nzuri unaiona. Okay, it's not a laughing matter, but sometimes we have to. Kichwa ikiwa iko stable, like unaona hii ni skull vizuri, hiyo 3,500. Na tukachukua ile kichwa, maana tulikuwa tushaijua kwake wakati mmoja, lakini sio kwa kuenda, kwa kupitia. Maana usisahau tunatuma mtu anafuata huyo mtu akitoka kanisani mpaka ajue kwake. Na wakati vijana walienda wale wa mkono wakajua kwake, alikuwa na nyumba yake plot iko pale Karen, not Karen, Ngong. I will not just mention the specific place, but najua siku ataona hiyo video ataelewa we are talking about him. Now ile kichwa ilienda ikazikwa, so tukachukua hiyo kichwa ama hiyo skull, wale vijana wetu wakazi wa kufanya kazi, tulikuwa tunawaita vijana wa missions, wakaenda wakaruka kwa fence ya hao pastors na wakaenda wakazika kichwa kwa kona ya nyumba upande wa nje kwa compound. Na ile kichwa kuna chemical tulikuwa tumeweka, na wale wanakumbuka sana kwa chemistry, hii chemical inaitwa sodium metal. Hii chemical ikiguzana na maji huwa inawaka, inatoa mlipuko mkubwa na sauti kubwa sana na moshi nyingi sana. Kwa hivyo tukaiweka ndani ya ile skull, maana skull unajua unaweza ukaiona ina sehemu ya macho, mapua hivyo na mdomo. Sasa tuliingiza ndani, alafu tukaandika majina kuhusu hiyo familia, maana kuna information nyingi tulikuwa tunajua, maana walipokuja kanisani kwetu kuna information zao tulitoa kwa vibeti na zingine zinatolewa kwa Facebook na mitandao ya kijamii. Sasa tunachukua hizo information zote na tunaandika vitu viwili vitatu ambavyo vinakaa very constructive, na tunaandika mahali hiyo uchawi huyo mtu mahali hiyo uchawi imetoka. Thank you. Kwa hivyo tunaandika hiyo uchawi imetoka Pemba Moshi, ndio ili huyo mtu akiona, na imefungwa na vitambaa nyekundu. Kwa hivyo wakati ilikuwa pale, tukaeleza yule dada siku moja wakiwa wamekuja kanisa na mzee wake, tutakuja siku moja Mungu akituruhusu, mkuwe kwa maombi, muombe, mufungulishe hilo jambo. Unaona sasa lugha tunatumia very catching. Ya, tutakuwa kwa maombi na baada ya Mungu ameturuhusu tuje, tutakuja. Na sisi kitu tunataka ni ile kichwa ambayo imezikwa iwe na muda ya kunyeshewa nyeshewa kidogo, ishikane na mchanga vizuri. Na pia mahali tumechimba pajizibe. At least nyasi imemea ama ground irudi sawa. So tukaipea kama a period, I remember at least one week, maana weather ilikuwa ya mvua mvua, tulijua ground itachomwa na jua ishikane mbio mbio. So tukapanga siku ya kwenda mission kwao, na kweli tulipofika kule tuliwaambia kwanza wakiwa kanisani kuna vitu, na hii sasa ndio nasikianga unabii, manabii wa uongo wanatoa sasa unabii wa uongo. Mtu anasimama kwa madhabahu ama kanisani kwa manabii wa uongo anasema, na nikiwa kwa maombi kuna huyu dada amesimama hapa mbele, na wewe dada, ninaona kuna uchawi mahali kwa boma yako.
Kweli kweli.
Na atashtuka sana, maana sasa yeye hajalipwa, hajui kitu ambayo imepangwa. Na sababu nabii wa uongo anataka pia iende public, ndio watu wajue anaonanga, ndio ashike washirika na hiyo nabii wa uongo. Na atasema kuna kichwa ninaona kwa ulimwengu wa kiroho. This is how they do it. Wanasemanga kwanza, can I prophesy? Prophesy. In the realm of the spirit I see kuna kitu mahali imezikwa kwa boma ya mtu, na hiyo kitu inakaa ni kama kichwa ya mtu, kitu kama hiyo. Alafu utasikia nauliza huyo dada, ama mimi nitamuuliza, mahali mnaishi, mahali mna boma yenu, mwaizika mtu? Anasema hapana, tujaizika mtu huko, hata ni hapo na Ngong Road ama pengine Nairobi mahali fulani. Na lakini kwa nini mimi naona mtu amezikwa hapo? Yeye anasema pengine mimi sijui, pengine wewe ni nabii wa Mungu, tueleze. Na hapo ndio utamwambia saizi vile naongea na nyinyi, tokeni hapa na hawa vijana na hawa na hawa. Na sasa utachukua kwa mfano, unaweza ukachukua hata mzee wa kanisa ama mshirika wa kanisa wenye ni waamini wazito wa kweli, na wana ushawishi pia kwa congregation, kwa washirika kama viongozi wa kanisa, mzee wa kanisa na mama wa kanisa. Ukiwaambia sasa waende huko na wasaidiane na huyo mtu kuchimba, na wale pastor mmetuma, ama hata mimi mwenyewe niende na wao na nibebane na 2 to 3 witness, maana ushahidi ya watu wawili watatu ina establish the purpose. So tunaenda na mafuta hii anointing, chupa ya anointing oil, lakini si tumemwaga hiyo mafuta, tumeweka maji.
Okay.
Sasa the essence ni hiyo maji, hiyo kitu ikianza kuchimbuliwa Kwanza, kitu ya kwanza, sababu mchanga pengine imekuwa kuwa ngumu kidogo, tunasema leteni besheni, weka chumvi na maji, tunamwaga mafuta. Hiyo anointing oil. Yenye sasa wanajua ni anointing oil. Alafu tunarudi tunamwaga, tunawaambia mwaga hapo besheni kama mbili ama tatu. Sasa wakati watamwaga mchanga, kitu ya kwanza ni mchanga iwe nyepesi ili kuchimba kwao kuwe rahisi. Wakianza kuchimba kuchimba, tunawaambia sio hapo, kusumbua sasa, psychological torture. Sio hapo, mahali unachimba hapo, songeza hapa kando kidogo. Maana Roho wa Mungu ananionyesha sio hapo. The essence ni kuwaleta mawazo yao now to the scene. Na naambia sasa hata mzee wewe mwenye hapa chimba, maana hapa ni kwako. You are the priest of your family. Akianza kuchimba kuchimba kuchimba, anakweli anapatana kuna kitu. Anaanza kutense. Naambia wewe ukiogopa patie huyu mchungaji, msaidizi sasa wa wachungaji. Anachimba, akichimba anaona kuna kitu. Anasema mchungaji kwanza atapiga nduru sana kutishia wale wengine. Hai! Mchungaji, kuna kitu iko hapa. Na vile mimi nimejaribu kuifunua, nimeona ni kama kichwa ya mtu. Sasa ni kupasha wale information, ile kitu nabii wa uongo alisema ni kweli. Na nitamwambia wewe endelea kuchimba, lete lete hiyo mafuta ya anointing oil ama maji, and tuna advertise sasa. Enye iko kwa gari, anakimbia analeta. Usiendelee kwanza, chukua hiyo mafuta. Sasa wakati imechimbwa, maji imemwagwa ikiwa nyingi, inaanza sasa kureact kidogo kama inatoa moshi. Alafu sasa hapo ndio unataka kuonyesha maji yenyu ndio iko na nguvu na mafuta yenyu, maana unataka kuiuza ndio watu wainunue. Sasa inakuja wewe ndio unafanya sasa, maana sasa wewe tulikuwa tunaitananga meja. Sasa wewe ndio meja wa hiyo kazi. Yaani mahali vijana wamefika sasa hapa, msijaribu kujenga jina ndio watu waamini nyinyi. Sasa mnaachia general sasa, maana yeye ndiye anataka ashike imani hawa. Na nashukuru Mungu ni upuzi mingi sana na utoto mingi. Now wakati atakuja na ile mafuta itamwagwa sasa pale, maana tayari ile mafuta ambayo maji ilimwagwa ishalegeza the ground, na ile naye chemical, maana imefungwa fungwa na vitambaa, pia imesoak maji kidogo, kwa hivyo imeanza sasa kuchemka, na yeye ndio isianze kulipuka kabla sijafika ama nabii wa uongo hajafika. Sasa anakuja kumwaga maji yake hapo ama mafuta sasa, yenye chupa ni ya mafuta lakini ndani ni maji. Sasa italipuka na hata inatokanga, unasikia imetoa mlipuko kubwa sana kama ya risasi. Na sasa hiyo inategemea na ile size umeweka. Sasa ndio sisi tuaminishe hawa kweli ni kitu ya kweli. Sasa inabidi unaweka hiyo chemical kubwa zaidi ndio ikuwe na vitisho vikubwa zaidi. Sasa hawa watu wakitoka hapa kama hawa nimekueleza, tuliwaambia sasa watauza hiyo gari yao na wauze hiyo nyumba, tupate pesa ya kuchukua hiyo kichwa ipelekwe mpaka Tanzania, Pemba ama Moshi, mahali tuliwaambia, sikumbuki. Sasa na unajua tutaenda kwa miguu, ni ndege, na watatafuta pesa nyingi sana ya kuenda kuharibu hiyo uchawi huko.
Wow.